Leo hii kwenye stori za kitaa.
Oye, inakuaje? Bana, hii hapa ni Bimamba TV tena na mtangazaji wako Kevo Mr. Content Nziswa nyuma kama tupo na mchina mweusi na bana, leo kwenye exclusive interview nipo na Tigers Music na tutakwenda kujua mengi zaidi sana kuhusiana na kazi ambayo wanaziandaa bana. Unajua Januari hapa na 2025 watu wamejipanga vizuri zaidi sana, tutakwenda kujua kiupande wao wamejipangaje, au sio? Inakuaje?
Safi.
Kwema kabisa.
Kwema.
Harakati zinaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu yupo upande wetu.
Kwa upande wenu au sio?
Yeah.
Bana Mr. Chopo.
Yeah, fresh sana.
Inakuaje mzee wangu? Kwema kabisa.
Nashukuru Mungu.
Mbona kinyonge mzee wangu?
Mimi si kwa kinyonge. Labda kwa Yes.
Show show au sio? Bana, nije kwa King Kong.
Yeah.
Inakuaje mzee wangu?
Salama sana.
Alafu ndo umepoa kuliko wote.
Yeah.
Au sio? Au mambo hajakaa mzee wangu.
Bado kabisa.
Okay, bana nimewakuta sehemu la mazoezi bana, katika jukwaa la mazoezi bana, nituambie kwanza mnatuandalia kitu gani si mashabiki zenu?
Tunawaandalia wimbo.
Wimbo sio?
Yeah.
Kazi kubwa sio?
Yeah.
Bana, tukija kuangalia katika kazi ambayo mliweza kuifanya tokea kipindi mkarudi tena, kazi ambayo inaitwa Ombe bana, wa mashabiki zenu waliweza kuipokeaje?
Kama ulivyoona mwenyewe kazi ilipokelewa vizuri.
Okay.
Yeah. Walituonyesha kwamba walikuwa shatumisi kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa vizuri kabisa. Au sio?
Yeah.
Comment zikawa zote nzuri au sio?
Yeah. Hakuna comment moja ambayo iliongea vibaya, hakuna.
Kama hivyo. Maana si walikuwa shamisi.
Kabisa.
Au sio?
Yeah.
Kuna maana kabisa tukija kuangalia katika mbali imba verse ya kwanza unajua inachanganya pale ni wewe mzee wangu.
Yeah, ni mimi.
Wewe ndio uliimba au sio?
Yes.
Bana, mpaka vile round hii imebadilika.
Inapaswa kubadilika mama zetu.
Umeamua kuongeza ubora katika uimbaji wako.
Ubora, yeah, nimebadilisha.
Au sio?
Yeah.
Bana, tuambie kwanza huu wimbo ambao mnauandaa hapo unaitwaje?
Huyo hapa mtajua, msijali sana. Sema wakati bado.
Au sio?
Yeah.
Vipi kuhusu hata idea nini unaweza kupata tafununu?
Sasa siwezi nikakwambia chochote kwa sababu bado nyimbo, yani ukiangalia mimi mwenyewe sijaanza kuutambulisha wimbo wangu.
Au sio? Okay, kama hivyo.
Yeah. Kwa hiyo ikifika time utajua.
Kitu kama hicho.
Yeah.
Okay, tukija kuangalia katika watu ambao walikuwa wanamisiwa zaidi sana katika upande wa sanaa wa muziki wote hapa camp ni Tigers Music, na jinsi mliweza kurudi, mweza kurudi na chupa lenu ambayo inaitwa Ombe. Hivi kuna ngoma nyingine ambayo mmeshaweza kuliachia tofauti na Weekend na hiyo?
Ni ngoma mbili ambazo tumeachia tu. Haijawa tatu, na tatu ndo tunaandaa tutoe sasa hivi.
Ndio mnaandaa sio?
Yeah.
Kwa hiyo tukisema kwamba Januari hii hapa ndo bado kabisa mwaka bado mbichi, ndo bado unaanza, umejipangaje nyinyi? Chochote kile sio?
Yeah.
Kwa maana kazi juu ya kazi mwaka huu.
Yeah.
Kitu kama hicho. Hivi tukija kwa wale ambao wanaweza kusema kwamba bana nyinyi mlikuwa mshapotea sana jinsi mlivyokuja mtu kwa kama zamani, mnawajibu nini?
Unasema?
Kwa wale ambao wanasema kwamba nyinyi mliweza kupotea hapo nyuma na hivi mlivyokuja mtu kuwa kama zamani, ile vibe yenu ni yetu kuwa kama zamani, mnawajibuje?
Na ni kweli siwezi kuwa kama zamani.
Kweli.
Mimi sasa hivi nafanya ya sasa, sifanyi ya zamani. Kwa hiyo inabidi niwe wa sasa, sitaki niwe wa zamani.
Kabisa. Au sio?
Yeah.
Kwa naona kabisa siku hizi ni mwendo wa mapiano.
Inabidi kwa sababu ndo wakati unaruhusu.
Au ndio mnatuchanganya changanyia?
Sisi tunachanganya.
Au sio?
Yeah.
Ukitujua angalia katika watu ambao unapenda kuwapa verse za kwanza zaidi sana ni huyu jamaa hapa. Bana, unahisi ni kwa nini unapewa verse za kwanza mzee?
Yani kwenye ngoma kwanza kuna kwa maandalizi, wanasema hapa hii ngoma Chopo ndo ataanza, hii ngoma ndo Nyagi ataanza.
Kweli kabisa.
Ila ngoma ambazo zinapostiwa kuna si ile weekend Nyagi ndo ameanza.
Okay.
Ila inakuwa tunakuwa tunaangalia tu ngoma ambayo mtu ataanza na ingine ngoma ambayo mwingine ataanza. Kuna ngoma zenyewe Rich Kelo anaanza, Kinko anaanza.
Kabisa.
So mimi tu.
So kuangalia verse kwamba hii verse hii hapa umeenda nayo fresh afu muondoko wake unafanana kama vile mwanzo hivi mzee wangu.
Yeah, vitu kama na hivyo.
Kitu kama hicho. Bado huja kwa upande wa management hivi kabisa kwenu ipoje zaidi sana katika mwaka huu hapa ambao unakwenda kuanza kabisa, ni uhakika?
Management iko poa.
Iko poa sio?
Yeah.
Na uje kuangalia bana, nyinyi walikuwa mmoja kati ya familia ya Kirui, na vipi kuhusiana sasa hivi mpoje kwa sasa?
Kwa hiyo ukisema familia, familia ni familia.
Kabisa.
Kwa nikioa, mfano nimeoa, nimetoka nyumbani, ile bado ni familia yangu.
Ile bado ni familia.
Kwa hiyo ukisema familia ni familia. Kwa hiyo ukisema kitu chengine sio nini, hivyo hivyo tu.
Kabisa.
Yeah.
Kwa maana pale vile bado mpo.
Sio nipo.
Okay.
Uelewe sipo, lakini familia ni familia.
Ni familia sio?
Yeah.
Yaani hata umeshatoka lakini utawahi ukasahau pale.
Yeah.
Kitu kama hicho sio?
Ndio.
Bana, tuweze kwanza kwa upande wa wanangu namuita boss. Bana, kuna goa fulani ambayo kuliachia wewe na Emoda ya ambao ulikuwa sijui ni remix ile.
Yeah, remix.
Remix au sio? Hivi unahisi ni kitu gani ambacho kiliweza kukupush ama kiliweza kushawishi zaidi sana kufanya na Emoda na imekupush vipi wewe kama wewe?
Mimi naweza nikasema kwa kilichonishawishi kufanya kazi na Emoda sio mimi.
Okay.
Labda umuulize hilo swali yeye. Ila yeye ndo ametaka kazi ikabidi tufanye.
Yeah.
Yo, kimenipusha kwa kiasi kikubwa cause mafans wake wamenijua.
Kabisa yani.
Kuna ambao walikuwa wanijui na kuna wengine ambao walikuwa wananijua.
Okay.
Kwa kiasi ambacho ameniongezea ni mafans wake wengine kunijua.
Au sio?
Yeah.
Kuna imekuongezea kama jina kubwa hivi mzee wangu.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Kuja bwana kwa wanamuita Chop Nyani, au sio? Eh bana, kiupande wako umejiandaaje kuhusiana na melody kali ambazo zinaandaliwa mwaka huu? Maana unajua kabisa siku hizi kabisa sauti ndio imeshakuwa ni kipaumbele zaidi sana.
Ya kwa kujiandaa, yani waone kama vile walivyonipokea kwenye ile song ya Ombe, ndo nitakuja na hata weekend imebadilika kidogo, nimebadilisha sauti, lakini mimi nitakuja na melody kali kali tu ambazo nitazileta, hata ngoma ambazo zinakuja hapo. Wasubirie verse zangu kali kali tu.
Au sio?
Yeah.
Okay bana, kwa King Komane bana, neno la mwisho kwa mashabiki zako na mashabiki wa Bimamba TV today.
Niseme tu nawapenda na wazidi kutufuatilia, wafuatilie Bimamba TV.
Okay.
Hivyo tu.
Au sio? Eh bana, una neno la mwisho lolote lile?
Neno la kuambia nawapenda sana tu, nawapenda.
Okay.
Ya, na wazidi kusupport kwa sababu usikate tamaa, sisi tupo kwa sababu ya Yeah.
kitu kizidi, au sio? Okay bana, hii hapa ni Bimamba TV na bana, kwenye exclusive interview tulikuwa na Tigers na umeweza kwenda kujua kazi zako ambazo unazijiandaa kwa sasa hivi hapa na umejipangaje kuhusiana na Januari hapa mpaka mwaka 2025 kwenda kuisha, na maana tuwasikilize na wanakwenda kuachia vigoma vikali kama weekend. Nadhani umeweza kwenda kuenjoy nao kinoma, bonge la mapiano la vibe kali, au sio bana? Vipi kuhusiana na Valentine Day?
Eti?
Valentine Day vipi mzee?
Valentine Day ipo.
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 Tuachia ngoma mzee.
Sijajua maana ni ratiba.
sio. Kitu kama hicho. Okay bana, hapa Bimamba TV na ni Bimamba TV na mtangazaji wako Kevo Mr Content. Nyuma kamera tupo na Mchina Moss na tukutane for the next time for the next content. Ciao.